J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mei 13, 2024, save kalenda yako siku ya leo, save tarehe yako. Young Africans anatangaza ubingwa wake wa kihistoria mara ya 30 katika ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Leo majira saa 10 ambapo mchezo ulianza kule Manungu, mkoa wa Morogoro, Turiani katika mashamba ya miwa katika viwanda vya sukari, akimchabanga mwenyeji wa uwanja huo Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ambaye matumaini ya kusalia katika ligi kuu Tanzania bara yanaendelea kuporomoka zaidi. Na Mtibwa Sugar aliongoza bao wakati kipindi cha kwanza, lakini akaja kuchabangwa mabao 3-0. Bao la Nickson Kibabage, Kennedy Musonda na Clement Mzize yametosha kuipa Young Africans alama 3, ambapo anakuwa ana alama 71 katika ligi kuu Tanzania bara, na inakuwa anabakiwa na michezo mitatu ambayo ya kutamatisha ligi, lakini ndio tayari bingwa wa msimu huu NBC Premier League. Wadau wa soka wengi wameipongeza klabu yao ya Young Africans, wanachama kiujumla, lakini kikubwa hapa nina maoni ya aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiipongeza Young Africans kwa ubingwa, lakini pia akiwachachafya wachambuzi wa baadhi ya media ambao walikuwa wakisema Young Africans msimu huu wa 2023-24 hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League. Kwa haya yote, kwanza subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans ameposti picha ya ubingwa mara 30 ya Young Africans na kuwapongeza akisema kwamba alhamdulillah, shukrani kwa wachezaji na benchi la ufundi, shukrani viongozi, wanachama na mashabiki wote. Huu ubingwa una maana kubwa kwetu, Mungu anatosha. Lakini mbali na hapo, posti ya pili akiposti akisema ipo hivi: leo ni tarehe 13, ubingwa wa tatu mfululizo, siku ya Jumatatu tumeshinda goli 3, Makolo wapo nafasi ya 3. Akienda kwa vina akisema kwamba lete kumbukumbu zako kabla ya ligi kuanza, ile radio iliyokuwa ikisema hatuchukui ubingwa na msimu huu ubingwa ni dunduka, kisha Azam anakuwa wa pili, wapoje muda huu? Hebu kesho naomba muwasikilize wataropoka nini, akiwa anauliza swali, au kama desturi yao watajitoa akili. Asilimia 99 ya wachambuzi baikoko nao walisubiri hivi, sijui nao wana hali gani huko Manyongo wanapoishi, sura zao zimekuwa ndogo kama karanga za Mombasa. Dada Deki. Yes, Yanga hii itachukua ubingwa mfululizo hadi 2030, wakizubaa hadi Yesu akirudi mwaka 50 kweusi huko. Akinota akisema kwamba ligi rasmi imeisha na bingwa Young Africans, kinachoendelea kwa sasa ni uchale uchale, wakaboka mchizi na wenzie. Haji Manara akimaliza hivyo kile ambacho amekiandika akiwapa Yanga ubingwa, lakini pia akileta ile vita yake na wachambuzi ambao siku zote wamekuwa hawaitakii mema Young Africans, au akiisema tofauti na vile ambavyo labda Haji Manara anaona si vizuri. Ndio komenti yake siku ya leo baada ya Yanga kuchukua ubingwa wa 30 katika ligi kuu Tanzania bara. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Haji Manara akiweza kuwasema wachambuzi ambao walitabiria mabaya Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana Dar es Salaam, matawi yake kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shele ya Camel Oil pale Kigamboni, Na Kibada Shule Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya aina zote za scrub, tunafanya pedicure, manicure, pia tunafanya steamer. Lakini mbali na hapo, katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup shilingi 5000. Tunasuka mitindo yote ya nywele, tunafanya bonding, lakini pia tunashonea weaving. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora katika saluni zetu, wateja wetu wakipendeza, ujionee vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma, ujionee pia mandhari nzuri ya saluni zetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.